Uthmani Hamadi Akida, ni mkazi wa Mikocheni na ni mzee wa Mikocheni, nina umri wa miaka 55, 65. Nimezaliwa 55. Kwa vile mimi utawala wa Nyerere na ufahamu na nimeufaidi. Tumewahi kufaidika na hospitali bure, tulikuwa hatulipi. Kuanzia kuumwa inakuja gari na kubeba senti 5 utoi. Na ukiumwa kwenda hospitali wewe hujaiwi free charge aina yoyote. Huduma zake Nyerere zote mpaka elimu. Unampeleka mtoto kwenda kusoma mpaka anamaliza darasa la 7. Hakuna senti 5 unaoitoa.
Yapo ambayo ya kumkumbuka Mwalimu Nyerere kwa sababu yeye ndio alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndiye yeye aliyepigania uhuru wa nchi yetu. Hiyo moja nayo ni alama kubwa sana. Pili, ukija kati ya utawala wake alikuwa anakemea sana rushwa. Kwa hiyo vile alivyokuwa anavikemea yeye, na sasa hivi baadhi ya viongozi wakuu katika nchi yetu nao wanavipiga vita rushwa, ufisadi na kadhalika.
Una yapi ya kuwaambia wananchi ikiwa leo ni siku ya kumwenzi hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere?
Mimi nachoomba kuwasihi wananchi ni kwamba ili maendeleo ya nchi yaweze kuonekana tulipe kodi. Kama hivi tunavyoona barabara nzuri tunazo sasa hivi, tofauti na miaka mingine ya nyuma. Sawa, kodi zilikuwa zinalipwa, lakini ilikuwa kiujanja ujanja, lakini sasa hivi kidogo ule ujanja ujanja haupo.
Je, unafikiri pengo la Mwalimu Julius Kambarage Nyerere limeweza kuzibwa na marais wengine?
Naweza nikasema limeweza kuzibwa kwa sababu kila mtu kwenye utawala wake alikuwa na jinsi yake ya kutawala, na kama unavyojua kiongozi yoyote wa nchi anakuwa na safu yake ya uongozi.
Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ujumla hatuwezi tukasema kwamba ametawala vizuri kwa ukweli kiujumla, ambapo toka enzi zake anatawala sisi wenyewe tumemwona. Kama kulikuwa na mabaya aliyotenda, lakini mengi sana aliyotenda ni mazuri kwa maendeleo ya wananchi wa Tanzania. Na vile vile alikuwa ni mpenda haki, mpenda wenzake, na vile vile tunamshukuru kwa nchi jirani zingine kama za Afrika Kusini kujitahidi na yeye kupata uhuru nini na nini. Kwa kweli Rais Nyerere tunampongeza sana.
Wewe ni umekula chumvi nyingi sana na umeweza kuona karibia marais wote waliopita na mpaka wa sasa hivi. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa rais ambaye anapenda amani, anapenda haki, upendo, umoja, ushikamano. Kwa unavyoona sasa hivi, je, vitu hivi vinafatwa au vinafanywa na marais wengine?
Kwa kweli Rais Nyerere kwanza ni mtu wa kwanza kuleta amani Tanzania. Hicho ndicho cha kwanza cha kumsifu. Na vile vile ile amani ambayo ameianzisha mpaka sasa hivi naona bado inaendelea, ingawa haichukuliwi sana kama ilivyokuwa mwanzoni alipokuwa yeye Rais Nyerere, lakini kwa sasa hivi naona amani ipo na bado anaiendeleza. Na mambo mengine ambayo ya siasa vile vile nyayo zake bado zinafuatwa na Watanzania.
Ungependa kuambia nini wananchi? Washerehekee vipi au waweze kumwenzi kwa namna gani katika siku ya leo ya kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere?
Huyu kama rais wetu wa kwanza, mimi mwenyewe nakumbuka kwamba nilikuwa tunasali wote St. Peter pale, naona bwana kwa kweli ni mwalimu mmoja ambaye tufuate mambo enzi, yani maono yake tuseme, aliokuwa ambayo amezungumza, amani aliyoleta, na tutekeleze yale ambayo alikuwa anayafanya na sisi tuendeleze kuyafanya.
Jina langu naitwa Said Salum Chanzi, ni mkazi wa Mikocheni A. Kwa siku ya leo kwa kweli tunafurahi kwamba tupo kwenye sikukuu ya kumwenzi Mwalimu kama ni muasisi wa nchi yetu. Watanzania wengi wenye ufahamu na wasiokuwa na ufahamu, siku kama ya leo tunapumzika, tunafurahi, tunafanya changamoto zetu za kiulimwengu, lakini tunayo furaha kubwa sana kwa sababu nchi yetu ni ya amani, ya upendo, pia wananchi wake ni wasikivu.
Ila changamoto zipo kwa kutokana na baadhi ya kizazi hichi kwamba wengi hatumjui Mwalimu Nyerere ametuachia nini kama ni muasisi wa nchi yetu. Mwalimu Nyerere ametuachia ulisi wa amani, upendo, mshikamano. Tunao, lakini changamoto zipo. Kama sasa hivi kwamba serikali naweza nikasema kwamba ipo huru sana. Kipindi kile cha enzi za Nyerere matukio yalikuwepo lakini machache. Sasa hivi vijana wengi wanapotea, wake ndoa nyingi zinakufa kwa kulingana na falsafa ya dunia jinsi ilivyo. Lakini tunafurahi yote kwa yote, tunafurahi kwamba tupo kwenye sikukuu ya kumwenzi Mwalimu.
Kuna mabadiliko mengi, maendeleo ambayo yameweza kufanywa au yalianzishwa na Mwalimu Nyerere na hao viongozi ambao waliofuata wakaweza kuyatekeleza. Kwa mfano kuna SGR, kuna elimu bure na mambo mengi kadha wa kadha. Unaweza kuzungumziaje swala hili?
Mimi naweza nikasema muasisi Mwalimu Nyerere kwa kupitia labda utawala wake na utawala huu tuliokuwa nao, mambo mengi sasa hivi yamefanyika ya kimaendeleo kusema ukweli, kwa kupitia njia ya serikali, treni za kisasa, mabarabara ya kisasa, miundo mbinu ya umeme, maji. Okay, mimi naweza nikasema shukrani kwa serikali kwa kupitia hilo kwamba wako vizuri. Zipo tu athari ndogo ndogo ikiwa kama za kiutawala, lakini kwa kupitia miundombinu tunasema tunashukuru. Safi sana. Sina kosa nao kwa kweli.